Sasa nyie bodi mmeteuliwa kusimamia sekta hii na kushauri serikali. Kwa mimi sitakuja kuwashauri nyie kwa sababu nyie ndio mnatakiwa mtushauri sisi. Nitasema vitu vichache tu vya ujumla kwa sababu miongozo yote ya serikali, hii sio miongozo ya mtu binafsi, ni ya serikali, mnaifahamu. Tunaanzia na ilani ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kimeshikilia serikali na malengo ambayo yamewekwa kule, mtusaidie kuyatekeleza, msimamie katika utekelezaji. Tuna program ya maendeleo ya kilimo ASDP, tuiangalie. Tuna 5 year development plan kwenye nchi yetu, tuangalie kote huko. Kwa hiyo miongozo kwa kweli ipo ya kufanya kazi, kwa sina haja tena ya kuirudia ile, na kwa sababu wote hapa nilivyowasikia wasifu wenu si watu wa kukalisha chini kitako na kuanza kuwaeleza haya yote mnayafahamu. Na kwa kweli nafurahi kwamba kuna uwakilishi wa private sector, watu ambao mna uzoefu mkubwa kuliko hata mie katika sekta hii. Kwa hiyo nitachelea mimi kuwashauri nyie. Nitakuwa kama yule kiongozi, unakuwa na washauri, ukutani nao afu ukutani nao unawashauri wewe. Starbucks nafurahi uko hapa. Tumaini utatusaidia kuuza kahawa yetu. Kwa hiyo wote kwa kweli nafurahi sana mlipo. Kwa hiyo mimi sitaongea sana. Kazi yangu kubwa ameniambia ni kuzindua bodi. Naamini kabisa kwa jinsi ninavyowaona mtaongoza sekta hii kwa kuwa na mawazo ya kibiashara ili kumnufaisha mkulima na kunufaisha nchi. Hapana shaka, kwa sababu nyinyi wote kwa wasifu wenu ndio mwelekeo wenu. Business mind decisions must be business mind. Ultimately interest ya wakulima wetu wapate pesa. Unaweza kufanya maamuzi mengine yakaonekana mazuri, lakini kama anaumiza mkulima haitusaidii. Kwa hilo nalitarajia, na kwa maana hiyo vile vile mwenyekiti tumeongea kidogo pale, naomba muangalie mnada wa kahawa unavyokwenda. Ulikuwa hapa, sasa hivi tumepeleka kwenye kanda mbalimbali. Kawaida pengine mnada ulikuwa uende hatua kubwa zaidi. Hapa wanunuzi wanakuja physically hapa, si ndio? Wanakuja hapa kwa ajili ya mnada, alafu wanabidi. Sasa tunataka wahame wakitoka Kenya. Kenya na minada iko sehemu gani?
Nairobi.
Iko Nairobi na Kisumu, Mombasa, Nakuru, Machakos, Nyeri, iko sehemu moja tu.
Nairobi peke yake.
Sisi mnada huko na wapi na wapi na wapi na wapi?
Hapa. Iringa. Mbozi. Kanda Kagera.
Kwa maana yake ni kwamba wale wanunuzi wa kahawa wanatakiwa wakija hapa, kule wakiingia Kenya mahali pamoja pa wanafanya biashara na mazao. Wakija kwetu sisi afike hapa abidi apande ndege Mbinga, atoke Mbinga aende wapi?
Mbozi.
Mbozi, atoke Mbozi aende Kagera. Alafu lazima tuongeze mahali pengine kwa sababu na Tarime nao wanalima kahawa. Kwa hiyo tutafungua Tarime, alafu Katavi nako wanalima kahawa. Kwa hiyo tuende Katavi, lakini Kigoma si wanalima kahawa? Twende Kigoma, alafu na wapi tena? Njombe, waende Njombe. Kwa hiyo ndio maana nasema tuangalie business mind. Kama huu utaratibu ambao tumeweka sasa hivi unatuongezea huu mzigo wa kumhamisha bida kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwenda nyingine kwenda nyingine, anabeba yule anayekuja kununua au hatimaye bei inaenda kwa mkulima. Najaribu kufanya kama kweli anabeba yule, maybe kuna watu wanataka wamuone yule anayenunua kwa sababu hana uhakika kama ununuzi unaenda vizuri. Lakini kiuhakika tulivyokuwa tuna TMX maana yake nini? Si kwamba baadaye wala hawana haja ya kuja hapa, sio? Si ndio? Kwa sababu kahawa yenyewe hailetwi hapa, inaletwa Isango, si ndio? Kwa tested. Alafu sasa mtu anaweza akakaa London akabidi. Si ndio maana TMX eh? Au?
One exchange zero.
Commodity exchange. Kwa hiyo tuangalieni huu mfumo wetu. Huko mbeleni nako sisi tunafikiria kwa sababu Dar es Salaam ndio jiji kubwa la biashara, pengine ndio tutaweka mambo ya commodity exchange yote hayo, minada, tunataka mnada wa chai ukae pale, maybe wa tumbaku uende pale, maybe wa chai uende, wa kahawa uende pale, sijui. Kwa sababu nimesema mimi sijaja kuwashauri nyie, nimekuja nyie mnishauri mimi, naomba mlibebe hilo, mlitafakari, muangalie nini kinachoweza kwenda ambacho kitatuletea ufanisi. Kitu kimoja ambacho na uhakika, logistics matters kwa ajili ya kuleta watu kufanya bidding, na the easiest logistics kwa ajili ya shughuli kama hii bado ni Dar es Salaam, lakini hayo yatakuja kutoka kwenu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani mtatusaidia kutafakari hilo linavyokwenda, lakini na kuelimisha watu, kwa sababu nadhani kuna watu walikuwa wanadhani kwamba ukifanya mnada mahali basi Unachukua kahawa yote unaenda unaiweka kama kwenye gulio, alafu watu wanafanya mnada. Kahawa inakaa sehemu mahali popote. Kwa hiyo mnada huu unaweza ukahamia Dar es Salaam bila matatizo yote. Na tunahitaji kuwa na infrastructure. Au tunaweza kuupeleka Mbozi bila matatizo, lakini uhakikishe kwamba anakuja kununua lazima apande ndege, ashtue Dar es Salaam, alafu apande local ndege aende Mbeya, alafu apande gari aende kule. Kama ile gharama inaenda kwa mkulima, inamsaidia nini mkulima? Kwa hiyo tuliangalia haya yote, na mwenyekiti utatuongoza katika hilo na sisi tutawasikilizeni mtakachotuambia. Mimi sasa hivi naongea sana tija kwenye hili, ngoja niliongee kwa sababu bado tunaongeza maeneo ya kulima na tunataka tuongeze maeneo ya kulima, hapana shaka. Lakini kuna kitu kimoja ambacho tunahitaji kufanya. Tumesema tunaingia miaka 5 ya kujenga uchumi shindani. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunachozalisha sisi tuweze kukiuza kwa ubora na bei, tuwashinde watu wengine. Kwa lazima tuende kwenye ubora, lakini lazima tuende kwenye bei vile vile, uwezo wa kuuza. Na namna pekee ambayo tunaweza tukashindana kwenye bei ni kuongeza tija. Kwa sababu mkulima anachohitaji yeye sio bei ya kilo moja, ni pato analopata kwa ukulima wake. Au si ndio maana yake? Nadhani ndio maana yake. Mkulima anachotaka, natapata shilingi ngapi kwenye eka yangu moja, anapata shilingi ngapi? Sio kilo moja anapata bei gani? Kwa sababu kama kilo ni chache, baadaye income inakuwa si kubwa. Lakini bei inaweza ikashuka, lakini kwa sababu unazalisha kwa wingi sana kwenye kilo moja ukapata. Na mild Arabica hapa tumeangalia kwa tija yetu sasa hivi imeonyesha kwamba kwenye mti mmoja tunapata gramu 300 mpaka 350. Hii taarifa nimepata hapa. Sasa kwa mfano ukiangalia 2021 tulipata tani 28,555 kwa tija sasa hivi. Yaani tija unapata kiasi gani kwa mti, unaweza ukatranslate unapata kiasi gani kwa eka moja. Kwa hiyo jumla tumepata, kwa hiyo Arabica hiyo tumepata milioni 82 dola milioni 82. Ngoja nirudie tena. Kwa tija tulionayo sasa hivi kwenye kahawa ya Arabica ambapo mti mmoja tunapata gramu 300 mpaka 350. Sio? Tumezalisha tani 28,555 na fedha tulizopata kwa dola ni milioni 82. Hiyo ndicho tulichopata. Lakini tunaambiwa kwamba tija ya mti mmoja inaweza ikawa ni kilo moja mpaka kilo 1.5. Inaweza kilo moja mpaka kilo 1.5. Kwa maana hiyo tungeenda hivyo, tungezalisha badala ya kuzalisha tani 28,555 kwa takwimu nilizopata hapa, tungezalisha tani 85,665 tani. Kwa maana hiyo nguvu almost hiyo hiyo, labda tunaongeza pembejeo kidogo, mbolea hapa kidogo na kila kitu, tunapata hizo more than double. Karibu mara tatu na zaidi. Tungeweza tukaongeza tu uzalishaji bila kuongeza ukubwa wa shamba kwenye mashamba hayo, na tungeuza hiyo sasa tungepata dola milioni 247. Kwa hiyo tungetoka kwenye dola milioni 82 ambazo tunazipata kwenye Arabica sasa kwenda kwenye dola milioni 247. Hiyo ni mara ngapi hiyo? Karibu mara tatu, si ndio? Kwa hiyo tunaweza tukaongeza pato la nchi mara tatu kwa kuongeza tu tija. Hiyo ni kwa Arabica. Na ndio lugha ambayo tunaitumia sasa kuongea kwamba kwenye kilimo chetu tatizo kubwa ni tija. Kwa kuanzia hapo. Ukienda kwenye Robusta, hapa takwimu zinaonyesha kwamba uzalishaji kwa sasa hivi nako imeonyesha kwamba ni gramu 300 mpaka 350 kwa mti mmoja. Kwa hiyo ukienda hivyo kwenye Robusta mwaka huu tumepata tani 39,595 ambazo zimetupatia USD milioni 52. Milioni 52 kwa tija iliyopo sasa hivi. Kwa yield, not productivity, yield. So productivity, you must include all other inputs that you deploy into production. Yield is just what you get per tree, irrespective of the cost. Okay? Kama tungekwenda kwenye tija ya kilo moja mpaka kilo 1.5 kwa mti, hapa inaonyesha tungeweza kuongeza uzalishaji mpaka tani 118,784 Na hivyo tungepata milioni 157 dola. Kwa hiyo tungetoka kwenye milioni 52 mpaka milioni 157 dola. Yaani mara tatu. Hapo hatujaongeza kilimo cha, tumebaki pale pale. Na kwa ujumla wake ukiaggregate inaonyesha kwamba sisi kama tungeenda kwa uzalishaji, tukienda kwa tija ya sasa hivi, kwa tija ya sasa hivi, well, tukienda kwa tija nzuri tungepata dola 404 milioni. Kwa hilo ni swala la tija. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hata kama tunavyojaribu kuvutia watu wengi zaidi walime kahawa, lakini tusisahau kwamba kule tunakolima kahawa inabidi tuongeze tija. Na mtatuongoza, tunaomba namna bora ya kuongeza tija. Kwanza kwa sababu itamsaidia mkulima kupata kipato zaidi na itamhamasisha kulima na kulima vizuri zaidi. Hilo nalo lipo, si la kwangu, lipo kwenye mpango wa maendeleo wa miaka 5 kwamba tija ni muhimu, lipo kwenye ilani ya chama kwamba tija ni muhimu, ASDP tija ni muhimu, si la kwangu mwenyewe. Kwa hiyo sisemi kitu ambacho kinatoka nje, lakini kwa kweli kwenye kahawa nakiona kile mara moja tunaweza tukaongeza mapato yetu zaidi ya mara tatu kwenye kahawa tu kwa nchi, lakini muhimu sana kwa mkulima. Na sisi tunapenda kilimo kiwe ndio nyenzo ya kupambana na umaskini kule vijijini. Kwa hiyo mwenyekiti na bodi wenzetu mtusaidie huko. La mwisho ambalo nataka kusema, mtusaidie kwenye branding. Ndio maana bahati nilivyokusikia huko hapa nikafurahi kidogo. Nilikuwa naongea hapo, anasema okay, kuna ubora wa kahawa kwa sababu inaendana na ubora na huwezi kubrand kitu ambacho sio bora. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kuongeza ubora wa kahawa. Mimi nimetoka katika utamaduni wa Arabica. Kule tuna mashine tena tunatengeneza kwa miti na kopo tumelitoboa toboa vizuri, tunaweka afu tunazungusha. Lakini juzi Mbeya nimeona kuna utaratibu mzuri zaidi wa kukoboa ambao unahakikisha unalinda ubora zaidi. Lakini si hivyo tu, tunavyoanika kahawa, kuhakikisha kwamba kahawa inaanikwa katika mazingira ambayo inabaki na ule ubora wake unavyotakiwa. Nasema kuna kitu kinachoitwa CPU ambazo zinaweza kukaa kwenye AMCOS, si ndio? Au katika mkusanyiko wa nyumba kadhaa tukapata kitu kama hicho. Sasa mtusaidie mwenyekiti, tunakwendaje huko kuongeza kwanza ubora? Kwa sababu nimeambiwa hapa bei ya kahawa yenyewe kwanza tu inategemea na ubora, na ukichanganya ubora mzuri na ubora mbaya unashusha bei kwa ujumla wake, na unaposhusha bei, yule mkulima ambaye anatumia nguvu nyingi sana kufanya ubora anakata tamaa, anaona na yeye afanye nini? Kwani ahangaike sana yeye wakati wengine wahangaiki? Kwa hiyo tuna kazi ya kuvutia ubora upande, lakini baada ya kufanya hivyo tuna kazi sana ya kufanya branding ya kahawa yetu ili ipate premium price. Na hili lipo, nimeongea na uzuri mwenyekiti ni mtaalamu, naongea na Primus naye ni mtaalamu. Niliongea na hawa wageni wangu walikuja hapa, tunaweza tukafanya branding zaidi, tukahakikisha kwamba kahawa yetu inaenda. Ukitamka kwamba kahawa maybe Tanzania ikawa ndio branding, I don't know. Tunatumia chochote kile ambacho tunaweza tukakitumia kwa kubrand kwamba kahawa hii imetoka mahali fulani. Na hiyo inaweza ikawa na mambo ya traceability na vitu kama vile. Nimeambiwa sasa hivi kilo moja Arabica kwenye shilingi 5,000, Si ndio? Si ndio? Kwenye 5,000 sio? Au mbona mlio wewe mnunuzi kaa bwana Timson. Tena afadhali umeclarify jina. Nilianza kuwa na mashaka. Kilo moja sasa hivi tunauzaje Arabica?
5,000.
Kwenye 5,000 eh? Okay, ndio takwimu nilizonazo hapa. Lakini nimeambiwa kama ubora ni mzuri, ukifanya branding unaweza ukatoka 5,000 mpaka 7,000. Na ukiwa makini zaidi kwenye branding na kutarget market unaweza mpaka 20,000 kwa kilo moja. Na nimeambiwa inaweza kaenda bei kubwa zaidi, hata naogopa kuitaja. Kwa maana yake ni kwamba hasa huku ambapo mashamba ni madogo madogo haya, kwa kweli pona ya wakulima ni kwenda kwenye ubora na branding. Kwa mfano mtu ambaye ana eka moja sasa hivi ndio kiamba chake, alima kahawa, kama ubora wenyewe sio hivyo anapata 5,000, inawezekana kwa kweli wala hailipi kulima kahawa. Sasa tunalima kahawa kama bustani sasa hivi, kwa sababu yani nyumba ndio hapo, makaburi yako hapa, kiamba kidogo hapo. Lakini kama tunaenda kwenye branding, tunaenda kwenye 7,000, tunaenda kwenye 20,000. Kwa kubrandi tu namna tunavyozalisha na uzuri mzuri, mtu anaweza akajikuta ile kahawa ile analima inaenda vizuri. Mongi mbona unacheka? Sio kweli? Ni kweli. Wanasheria wanafahamu mambo ya brand kweli? Natania. No, lakini to be honest, I think let's do that. Naomba mwenyekiti tuende huko. Na sisemi huko ambapo vishamba ni vidogo vidogo tu.
I mean, hata huko kwenye mashamba makubwa, nafahamu kama Hai kuna mashamba makubwa zaidi. Kule inawezekana zaidi kutengeneza premium coffee na kuiuza. Leo tulikuwa tunaongea na KSU. Tumeambiwa kabisa kule Japan kuna mahali sehemu ya kuuzia kahawa imepewa jina linalotoka Hai. Kwa hiyo ni aina fulani ya branding. Kwa hiyo mtu akija anataka ile kahawa kwa sababu na sisi tunakuwa consistent jinsi ambavyo tunazalisha. Mnaona, nimesema siongei mengi. Ya machache kwa sababu mengine yote sitasubiri unishauri mwenyekiti. Wajumbe wa bodi sinasubiri mnishauri jamani. Lakini mtushauri sisi, policy ya nchi yote kwa ujumla wake ni kwamba tuondoe umaskini kwenye nchi yetu, na watu wakisikia kwamba tumeenda kwenye uchumi wa kati wausikie mfukoni, sio kwenye television au kwenye redio au kwenye hotuba, wausikie kwenye mfuko. Na namna pekee ya kufanya hivyo lazima imfikie mkulima na itafikia kwenye tija ambayo itamwezesha hata kama bei ya output haiongezeki, kipato chake kinaongezeka. Maana uchumi wa kati tumefikia, lakini ukitembea wanakuambia maana yake nini uchumi wa kati? Maana yake uchumi wa kati tunataka wakulima wapate fedha nyingi zaidi. Kwa hiyo mwenyekiti, hili zigo ulobeba ni zito, uzuri una uwezo mkubwa sana, una uzoefu mkubwa sana, wajumbe wa bodi wako vizuri sana, najua kabisa mtatusaidia, mtatushika mkono, twende tukaongeze kipato cha wakulima, tuondoe umaskini kwa wakulima wetu, tuongeze pato la nchi yetu, maisha yasonge